Alayhi sayyidi man salla wa sama wa tahajjada wa qama wa ahya al-layla wan nasu niyam tarakana fil mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kumshukuru Sheikh Moshi pamoja na viongozi wenzake waliotualika katika hafla hii, na nawashukuru wote ambao waliohudhuria katika hafla hii, lengo kuelezea faida za elimu. Na alhamdulillah ametangulia Ustadh Jamal kufupisha kuwa Mwenyezi Mungu ametupa neema ya watoto, anataka atuone tunaitumia neema hiyo vizuri. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Baada ya utangulizi huo, kwanza napenda kumsifu mwanafunzi ambaye aliyosoma Qur'ani tukufu Raihana. Amesoma Qur'ani vizuri na ametumia sauti ya ajam, ni sauti bingwa hiyo kwa watu ambao waliopita masuala ya sauti, Bayati, Swaba, Hijaz na Hawand, Sika, Ajam, ziko sauti saba. Wataalamu waliopita katika fani hiyo. Basi namsifu msomaji huyu, amesoma vizuri sana kuanzia ahkam za Qur'ani, hukumu za Qur'ani pamoja na sauti aliyochagua. Tumefarajika sana, na hiyo yote ni kazi ambayo iliyofanywa na Sheikh Moshi na wenzake. Kwa kweli tunawashukuru na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee na kazi hiyo. Lakini pia vile vile nimefurahishwa na igizo limetufundisha na kutuonya kuwaachisha watoto madrasa au kusoma, matokeo yake ni hasara. Watangulizi, nataka nizungumze kwa ufupi kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani kwa malengo manane. Ameyafupisha katika surati Dhariyat aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo malengo hayo nataka niyafupishe hapa kwanza, tujue kila mmoja awe ameyakamilisha kabla ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. La kwanza, khashyatullah, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wakhshawni wa iyaya farhabun. Kuna aya nyingi, lakini kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimwogopa Mwenyezi Mungu basi hatutawatendea vibaya viumbe wake. Lakini leo dunia imeharibika kwa sababu hatuna khashyatullah, hatumuogopi Mwenyezi Mungu. Lakini lengo la pili, rajaullah, kuwa na matumaini. Ukiwa huna matumaini, basi ndio tunasikia leo wengine wanajinyonga, wengine wanafanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu ile rajaullah. Na Mwenyezi Mungu anasema wala yayasu an rauhillah illa alqaumu alkafirun. Tunatakiwa tusikate tamaa. Hili ni lengo la pili lililotuleta hapa duniani. Lengo la tatu, asabru, kusubiri. Mwenyezi Mungu atatujaribu katika misiba na mitihani mingi, akiwa anatutaka Mwenyezi Mungu tusubiri, tuwe na subira. Na Mtume ameifundisha subira kweli, as-sabru inda sadmatil ula. Unapopata msiba tu tatizo, basi uwe na subira. Lakini lengo la nne, ashukuru, kushukuru. Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapopata neema. Watoto hao ni neema, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tufuate maagizo yake. Kwanza tuwapeleke shuleni, madrasa, wasome vizuri. Lakini lengo la tano, tawfirul asbab. Lengo hili tumelipuuza wengi. Yani lazima tufanye sababu. Riziki yako lazima ufanye sababu ya kutafuta riziki ya halali.
Fanye sababu ya kutafuta elimu, fanye sababu na sababu, Mwenyezi Mungu anatupa mafanikio. Lakini lengo la sita, hubullah, kumpenda Mwenyezi Mungu kabla ya chochote, ambao Ustadh Jamal hapa amegusia. Kwa nini? Ndeta tena hapa nataka nisaishe. Kuna baadhi wanadhani kwamba Mtume Ibrahim alitaka kumchinja mtoto wake tu labda, wengine wanasema sio aliweka nadhiri hiyo. Si kweli. Bali Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumpende yeye zaidi kuliko yeyote. Mtume Ibrahim baada ya kumpata mtoto alimpenda zaidi yule mtoto Ismail kuliko Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia basi mchinje ili urudishe mapenzi yako kwangu. Kwa hiyo mtihani huu tujifundishe kwamba tunatakiwa tumpende Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya watoto wetu, kabla ya wazazi wetu, kabla ya nafsi zetu, kabla ya sisi wenyewe na kabla ya chochote. Lengo la saba, Mwenyezi Mungu anatutaka tumdhukuru sana, tumtaje mara kwa mara, udhkuruni adhkurkum. Lengo la nane la mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumrejee mara kwa mara, toba. Tunatakiwa asubuhi mara 70, usiku kabla ya kulala mara 70 au mara 100 mara 100. Sasa malengo haya yaliyotuleta hapa duniani hatuwezi kuyafikia bila elimu. Na wengi wetu tunashindwa kuyafikia malengo haya kwa sababu tumekosa elimu ya kweli. Na hapa nataka nitoe kisa kidogo. Kwanza tuirejee Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuhu wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Aya hizi mbili, msomi wa Cambridge anaitwa James Jeans mwaka 1909 alimthibitishia Dr. Inayatullahi Khan Muhindi katika nchi ya India kwamba amefanya utafiti kwa miaka 50 hakupata jibu. Amelipata jibu katika aya hizi mbili. Siri ya aya hizi mbili zinazungumzia science, zinazungumzia saikolojia na zinathibitisha huwezi ukamwogopa Mwenyezi Mungu kama huna elimu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Kwa hiyo unakuta mambo yetu mengi yanaharibika hapa duniani kwa sababu ya kukosa elimu. Nimalizie kabla ya kumpa pongezi Sheikh Moshi na uongozi wake, na vile vile kutoa nasaha kwa wazazi. Aya ya kwanza au Qur'ani ilipoanza kuteremka karne ya 6, ziliteremka aya 5 zilifundisha kusoma na kuandika. Yani zilituamrisha Waislamu tujue kusoma na kuandika. Kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Unaona inazungumziwa kusoma na kuandika. Sasa kinachosikitisha, ulimwengu wa Waislamu leo asilimia 46 hawajui kusoma na kuandika. Yani sawa na nusu ya Waislamu hawajui kusoma na kuandika. Yani huo ni msiba. Tumefikia kuidhalilisha dini yetu, na wakati dini aya 5 za mwanzo zilikuwa zinazungumzia ujue kusoma na kuandika. Nataka nizungumze vitu vichache hapa kidogo, nikumbushe kwamba leo unayaona maendeleo makubwa haya duniani, chimbuko lake ni kwa Waislamu. Waislamu walichukua nchi moja inaitwa Spain ambayo ilikuwa inajulikana Andalus. Andalus inapakana na Italy na hasa kwenye mkoa wa Sicily.
Sisile kilikuwa kituo kinapitisha elimu kutoka Andalus ya Waislamu kupeleka Ulaya. Lakini hizo sasa hivi tunazungumza zote zipo kwa wenyewe hao. Wazungu wamezirudisha kwa vita baada ya kufaidika elimu kutoka kwa Waislamu. Waislamu ndio walioanza kuandika vitabu vya tiba. Ukimsoma Rhazes, ukimsoma Avicenna au Ibn Sina, vitabu vyao vilifundishwa Cambridge na Oxford, Uingereza na sehemu zingine huko miaka zaidi ya saba, miaka 700 au zaidi ya miaka, yani miaka mingi, yani karne nyingi. Na kitabu kile Kanuni kilikuwa na mifumo ya tiba 160. Waislamu tunafahamu kwamba risasi hii unaiona leo hii, Muislamu leo ananyanyaswa kila sehemu. Risasi iligunduliwa kwa mara ya kwanza na Wachina, lakini Wachina walikuwa hawajajua namna ya kulipua risasi. Waislamu ndio waliogundua namna ya kulipua risasi kupitia katika mkanda. Waislamu mwaka 641 Misri, Waislamu wanagundua mizinga hii unayoiona leo inatumika kama silaha. Waislamu waliendelea kisayansi, kielimu, wazungu wakachukua kwetu. Lakini kwa nini Waislamu leo tupo hapa tulipo? Ni kwa sababu tulizembea kusoma na kuandika. Kwa sababu hiyo basi, nampa pongezi Sheikh Moshi na uongozi wote ambao wa madrasa hii umetuonesha mfano, na alhamdulillah tumesikia Qur'ani vizuri pale, inasoma vizuri na vile vile gizo limependeza. Tunataka waendelee kuongeza zaidi. Na wakati mwingine nilikuwa namshauri madrasa zetu zisikose hesabu, litaalamu adada sinina wal hisaba. Shule zetu zisikose kufundisha lugha ya Kiingereza. Ulimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Sasa ikiwa Mtume Sulemani anajua lugha ya ndege, unashindwa lugha ya mwanadamu mwenzako? Wakati Tanzania lugha ya kwanza Kiswahili, lugha ya pili Kiingereza. Waislamu leo wengi hatuna habari. Sasa tunaendeleaje? Leo hii kaja ambaye asiyekuwa Muislamu kutoka magharibi anataka umsilimishe ndani ya dakika 5 na hajui Kiswahili, hajui Kiarabu, unafanyaje? Kwa hiyo ndugu waumini, hii ni changamoto naitoa, madrasa zetu zibadilike pamoja na mambo mazuri ambayo tunafanya. Siku ya Kiyama hutaulizwa lugha ya Kiingereza, hutaulizwa, lakini utaulizwa hii Qur'ani. Utaulizwa masuala yanayohusiana na dini, malengo manane haya. Lakini pamoja na hayo, duniani uliishi vipi? Wala tansa nasibaka minad dunia. Kwa hiyo nakupongezeni sana wazazi ambao mmeungana na Sheikh Moshi katika kuimarisha madrasa hii iwe ya mfano. Na alhamdulillah tumeona Qur'ani inasoma kwa fasaha, maigizo ya misomo na hadithi tumesikia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tunataka maendeleo mengine yaje na zaidi na zaidi, hapo tuweze tupate sharafu Waislamu na heshima kubwa, turudishe kwamba sisi Waislamu tunaweza, sio watu wa nyuma, bali sisi ndio tulianza.
Naam.
Baada hapo namuombea dua Sheikh Moshi na wenzake waweze kuendelea katika kuisharifu dini hii ya Kiislamu pamoja na kuthamini elimu ili iweze kutuunganisha Waislamu na wale wengine wasiokuwa Waislamu wasifikie kutudharau, bali waone kwamba elimu kwanza kabla chochote, kwa sababu Mtume Muhammad anaondoka katika nchi hii. Kitu hiki tunakisahau sana sisi. Wewe ukiwa Muislamu basi hutaki mwingine wa dini zingine, hutaki kuwa naye karibu, anasilimu vipi? Kwa hiyo Mtume anaondoka, niliamua hiki nikiongeze hiki. Mtume anaondoka kwenye dunia hii, alioa mwanamke wa Kiyahudi anaitwa Safia. Mtume anaondoka katika dunia hii, alioa mwanamke wa Kikristo anaitwa Maria al-Qibtiyya kutoka Misri. Mtume anaondoka katika nchi hii, alikuwa kashaunganisha kwenye nchi ya Sham waliojaa Wakristo. Anaondoka Mtume katika nchi hii, alikuwa kashaunganisha Mayahudi waliokuwa Khaibar na kule Palestina. Pamoja na kuwa Uislamu ulikuwa unaongoza, lakini Mtume alisema kwamba hao muishi nao kwa amani. Kwa hiyo tusiwatenge, tuishi nao kwa amani, na iwe sababu na chachu ya kuupenda Uislamu wetu, na inakuwa sababu ya kuingia katika Uislamu kama alivyoingia katika Uislamu huyu Inayatullah, na ambaye niliyomtaja sasa hivi hapa, James Jeans, Anasema kwamba ikiwa Muhammad hakusoma utotoni, alafu anazungumzia sayansi kubwa hii ambayo mimi nimefanya utafiti zaidi ya miaka 50, basi itakuwa Qur'ani inatoka kwa Mungu, si ya Muhammad. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.